Ingekuwa inasaidia sana.
Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK katika kaunti ya Samburu limefanya kikao katika kanisa la Kianglikana mjini Maralal kujadili jinsi ya kukabili mauaji ya watu wasiokuwa na hatia kwenye kaunti hiyo. Mwenyekiti wa baraza la NCCK katika kaunti hiyo, Askofu Joram Kiari, ameitaka serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama kwenye maeneo ya Morijo, Suguta, Maramara na maeneo mengine ya Samburu Mashariki ambako watoto na wanawake wameendelea kuuliwa na wezi wa mifugo. Aidha, Askofu David Lebelea wa kanisa la Kianglikana anasisitiza haja ya serikali, makanisa na washikadau wengine kujukumika katika kuleta amani. Baadhi ya shule kwenye maeneo hayo zimefungwa kutokana na hofu ya uvamizi.
Recommend ya kwamba NCIC in partnership na religious institutions na stakeholders from all corners waweze kukaa chini na waweze kujadili pia wakihusiana na serikali ili kuangalia mambo haya ama kiini ya mambo haya yanatoka wapi. Pia tumeweza kuona ya kwamba there has been a multi-pronged approach to strengthen the resilience of communities, ya kwamba kumekuwa ya kwamba katika nchi yetu, katika kaunti yetu ya Samburu kumekuwa na harsh climatic conditions ambazo zimefanya pia kuwe na mgogoro, na pia tunaomba ya kwamba serikali inaweza kucapacity build our communities ili angalau hata wanaweza fikiria jinsi ambavyo tunaweza kufanya ama kutafuta alternative livelihood.
Serikali ichukue nafasi yake, kanisa tutachukua nafasi yetu. Kuna pia wale stakeholders, non-governmental organizations, pia hawa wako na sehemu yao, na tuone kwamba tunafanya pamoja kwa sababu ya uzuri wa watu wetu wa kaunti hii. Tuwe na amani na ndugu zetu wa Baringo, tuwe na amani na ndugu zetu kutoka kaunti ya Turkana, tuwe na amani na ndugu zetu kutoka kaunti ya Marsabit. Sisi wote ni watoto wa Mungu, hatuna sababu ya kupigana. Nchi hii ni ya Mungu na tuko hapa tu kwa muda. Kwa nini nimwage damu ya ndugu yangu?